Linauma.
Ndio.
Kibonyeza sana ilikuwa linauma.
Ndio.
Bonyeza sasa kwa nguvu. Hausikii.
Sisikii.
Lilikuwa linaumaje?
Hapa alikuwa na
Inauma hapa. Kwa ulienda hospitali uliambiwa vidonda vya tumbo. Kwa ulikuwa huli vitu vya kama maharage nini pilipili.
sili.
Huli mpaka sasa hivi. Sasa hivi unasikiaje tumbo lako sasa hivi unapoliangalia?
Aliumi.
Aliumi lilikuwa linauma muda wote. Hata unapokuja lilikuwa linauma. Pigeni Yesu makofi safari. Unashangaa. Unashangaa. Umetokea hapo.
Mbezi Beach.
Haya, inua mkono wako. Fanya hivi. Tunaambia kuna watu ambao Mungu anaweka. Sasa walikuwa kule. Ndio maana nasema kuna muhimu wa kuwa na roho wa Mungu. Huyu aliona shida kwenye tumbo. Simwambia una shida kwenye tumbo na ametokea wapi? Eh? Okay, mweza mkashangaa wengine wametokea Gongo la Mboto hapo. Hapo. Wewe tokea Gongo la Mboto, nyosha mkono. Hao, Gongo la Mboto. Wewe kitu kutoka mbali. Sio tu hapo. Mbezi Beach mbona jirani? Kuanzia leo nimekuinulia, nimeinua maisha alafu nimekuinulia watu watakuja kusaidia maisha mwako mote. Alafu navua na hii roho ya mauti narudisha wao. Alafu naona hii roho ya mateso imeenda imehataki hadi wazazi wako. Hadi wazazi wako. Inaona hiyo roho. Haitoa. Kwa jina la Yesu. Kupitia huyu nafungua hadi wazazi wake. Wazazi wake. Kwa jina la Yesu. Tangia leo na kufungua wewe na wazazi wako. Wewe ulikamata huyu na wazazi wake, toka nenda kuzimu, rudi ulikotoka. Mnyanyue, mnyanyue, malizie wote. Na kufungua wewe na wazazi wako tangia leo. Mateso aliyoweka kwa nyumba yenu na kufungua wewe. Mateso aliyoweka kwenye familia yenu na warudisha wao wenyewe hao waliotupa kwa nyumba yenu, waliotupa kwako na kwa wazazi wako, na kufungua tangu leo utoke mzima pamoja na wazazi wako kupitia wewe. 1, 2, 3, imekuwa. Pigie Yesu makofi. Aha. Nenda mama, umepona. Nenda kashuhudie, sawa?